Wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache, na ukiingia Instagram basi kila siku mambo ni mapya yanaibuka. Sasa Juma Lokole unafahamu kazi yake ni nini? Ni umbea, udaku na vitu kama hivyo. Ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna taarifa ameziweka, na hizi taarifa bwana zinamuhusu mdogo wake Alikiba Zabibu Kiba. Unafahamu ni mke wa mwanasoka Abdi Banda. Sasa Juma taarifa yake ambayo ameiweka inaeleza kwamba Abdi Banda na mkewe Zabibu Kiba wameachana, kwa hiki ambacho Juma amekiposti. Sasa ukiangalia kwenye posti yake kuna screenshot hapa ameshare ya message ambayo ametumiwa na mtu tu, inasomeka: Zabibu Kiba kapewa talaka na Abdi Banda na anaomba msamaha balaa, na bwana hamtaki, na anadeti na pisi moja huko South Africa, balaa na nusu, na kavideo ni nako. Kwa hiyo huyu mbea ambaye amempenyezea huu umbea Juma anasema kwamba Zabibu amepewa talaka na mumewe, lakini pia Zabibu anapambana kuomba msamaha ila mumewe hamtaki. Mshikaji inasemekana yuko na pisi nyingine huko SA. Sasa baada ya kuposti hii screenshot ya message, ukiswipe hapa utaona kuna video ambayo Juma ameiweka ikimuonyesha Abdi Banda akiwa na pisi nyingine. Hii ni pisi ya Kizulu bila shaka hii. Alafu slide ya mwisho ndio kuna picha ya huyu mrembo, ni pisi kweli kweli yani. So hizo ndio taarifa ambazo Juma Lokole ameshare na sisi kwamba ndoa ya Abdi Banda na mke wake Zabibu Kiba haipo tayari, ametoa talaka na yuko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo Juma ameshare hizi message na kutuwekea video kabisa hapa ikimuonyesha akiwa na mrembo huyu, na mwishoni hapa ameweka picha. So labda yawezekana ni tetesi tu, hakuna shida, labda huyu mrembo ni rafiki yake tu Abdi Banda, hakuna mapenzi hapa, hatuwezi kuelewa, lakini hii ndio taarifa ya awali. So kama kuna kuachana tutafahamu, na kwa sababu katika jambo kama hili hakuna siri, tutaelewa. Endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.